Abiji, habingii tu mkichwa changu, habingii kabisa. Habiji kweli wenyewe unasema. Siwezi kukukubalia. Siwezi.
Sasa mama, kwa nini sasa? Ah, na mimi nataka nichukue maamuzi yangu na mimi. Wewe suna goma mimi nisiende kutafuta maisha. Suna goma. Aya, yule mwanaume narudiana naye, afu ikibidi narendera naye kabisa. Mimi sitaki kukaa hapa.
Eh? Unasema? Mungu wangu wa boma. Iyele alotenda wabembe ibote etenja bokombe etonde kabisa. Maana yake mtoto nimesha kukatalia gisi yote, umekataa hukunisikia. Sasa mama, nakuruhusu uende mjini kwa kusema urudiane na ule kijana. Nakuruhusu uende Mboko.
Ah, mama, ndio maana nakupendaga mamangu mzuri mzuri. Hata sijui nakuahidi nini mamangu. Unajua?
Ila sasa napenda nikushauri mwanangu, huko Mboko kwenye unakokwenda huko ni mjini, ni mjini.
Jamani.
Uende uwe makini kwa kazi yenyewe inakupeleka Mboko. Utaona gari, utaona manyumba mazuri, wa baba wazuri, utawaona wa vijana. Tafadhali umefata kazi na iwe ni kazi, sio uende kuikalia mambo ya mapenzi huko.
Ndio mama. Hapana.
Tumekubaliana?
Ndio mama, tumekubaliana.
Sawa.
Haya mamangu, sijui leo nikupikie nini? Au utakula kale kanyama kanani kampoti.
Mimi kwanza nina hamu kwanza ya viazi vya chukuchuku,
Mama, viazi vyenyewe havina mafuta hivi mama, lakini ah.
ndo venye mimi napenda.
Basi subiri niende kuchukua chungu.
Chama. Watoto wa kileo ni mtihani kwa kweli. Sisi miaka yetu wazazi wetu walikuwa wakikataa, wamekataa na mtoto atasikia. Lakini uzazi wa kileo ni mtihani, basi aende.
Bosco, karibu.
Asante.
Habari za asubuhi.
Safi kidogo. Habari za hapa?
Salama, tunamshukuru Mungu, tunapambana pambana hivyo tu.
Naona leo umependeza sana.
Tunaendana.
Ah, vipi Bosco ameshaingia?
Yupo humo ndani. Alikuja toka asubuhi. Vipi, naona mgeni.
Ya, mgeni. Si unajua kama tuna shida mfanya kazi hapa?
Ah, ndo huyu sasa.
Ya. Ndo mwenyewe huyo.
Ah, mnafanana.
Kweli?
Kweli?
Mitani yako inaanza sasa hivi.
Hapana. Alafu tena mdogo wako ndo mzuri kukuzidi wewe.
Ya, si unajua kama tumbo ni bahari bwana. Tumbo ni bahari.
Ah.
Okay, baadaye basi.
Oya, karibu.
Okay, asante.
Aya.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Ndo mfanyakazi mwenyewe huyu?
Ya, ndo mfanyakazi mwenyewe huyo.
Okay. Kwa nini nafasi kaeni?
Asante.
Sawa. Halo Dorcas.
Hello?
Fanya haraka, pitia wafanyakazi wengine, kila mtu kwenye ofisi yake. Uambie waje mara moja kwenye ofisi yangu sababu tuna kikao cha dharura.
Alex, bosi anakuhitaji mara moja.
Nimewaiteni hapa sababu tuna mfanyakazi mwingine ambaye anaitwa kwa jina la Jonas. Amewasilisha vitambulisho vyake vya kazi toka juzi. Nimevikagua Na sababu ameletwa na Bosco ambaye ni mfanyakazi tunachangia naye jina, kiurahisi rahisi tumeamua kumpatia kazi. Na kabla hatujamaliza kikao hiki cha dharura, tutampa Bosco neno, kisha tunampa na Jonas naye mfanyakazi wa mpya kwenye kampuni yetu neno la kuongea.
Mimi niseme tu nishukuru bwana mheshimiwa, na sina mengi kusema isipokuwa tu labda ni kumkaribisha ndugu yetu ambaye ni mfanyakazi mpya. Labda yeye ndo anaweza akawa na ya kuchangia kufuatana na yeye ndo mgeni hapa.
Mimi niseme asante sana kwa kunikaribisha. Pia namshukuru sana kaka ambaye alikuja kuniombea kazi. Asante sana kaka.
Asante.
Pia niseme kwa wafanyakazi wenzangu ya kwamba nahitaji support yenu, maana mimi ni mgeni, mambo mengi sijaelewa vizuri. Kwa nyinyi ambao mmekutaniwa hapa mtanisaidia sana. Naitwa nani?
Mimi naitwa Alex.
Asante sana.
Karibu tena.
Okay, asante. Dada unaitwa nani?
Karibu, mi naitwa Dorcas.
Asante sana.
Jonas, karibu kwenye kampuni yetu. Nawaza tumepata nguvu mpya na kampuni sasa hivi nataka kuongeza kasi mpya. Jisikie huru, shikamana na wenzako na ujibidiishe kwa kazi kusudi tuinusuru kampuni yetu. Karibu tena.
Brother.
Unaonaje kazi?
Kazi ni nzuri na kiukweli nimeipenda. Maana kuna wafanyakazi wazuri, wanajua kuishi na watu vizuri na ni wachapa kazi.
Ile ni kazi. Na inabidi uwe makini sana kuhusu ile kazi yako. Na kikubwa zaidi ni umheshimu bosi wako ambaye ni Bosco. Pili, uwe mbali sana mahusiano ya kimapenzi na wafanyakazi, kwa sababu ukiishi kuzingatia hayo na imani kazi itakuwa nzuri kwako na utafaidi. So nyinyi watu ambao mtoka sehemu za vijijini vijijini, mara nyingi waga mnashobokea sana mapenzi mjini, wakati mapenzi yanakuwa hayana nafasi kubwa sana katika maisha yako. Wewe mimi kaka mpaka sasa hivi leo sina mke, lakini navumilia kwa sababu nimeamini kwamba mapenzi hayana mwisho. Kwa hivyo na wewe zingatia sana ushauri wangu, mpende sana bosi wako na mapenzi usiyape nafasi.
Sawa brother, na mimi sijafuata mapenzi. Nafikiri kilichonileta huku ni kazi na nitachapa kazi kweli. Sina muda na mapenzi kwa sasa hivi.
Ila mimi nilikuwa na wazo moja. Kwa sasa hivi ndani tuko wawili, na mara kwa tunatoka tunakuja usiku, tunakula kwenye restaurant huko inakuwa haipendezi. Kwa hivyo nilikuwa na fikra kwamba tutafute mfanyakazi ambaye atakuwa hapa nyumbani kwa ajili ya muda wote, chakula, kutufulia, ya ilikuwa bora zaidi.
Ni vizuri kaka, maana hata jana tulitoka kazini tumechoka sana. Tukawa tena kupika inakuwa ni vitu virefu. Kabidi tuende kula restaurant kwenye mazingira sikuyapenda. Isitoshe inakuwa ni usiku sana. Kwa hiyo hata mimi napongeza katika hilo wazo lako. Ni heri tumtafute mfanyakazi.
Safi sana, tulifanya kazi. Jona,
Naam.
hivi kuna habari yote ambao ushaifuatilia kuhusu ule mzigo ambao unatoka Bukavu?
Nimejaribu kumuuliza mwandishi, alisema kwamba hana taarifa zozote zile.
Unajua kwamba ule ni mwandishi tu, ila wewe hiyo ndo kazi yako na uwe makini sana. Tena isitoshi kwamba barabara sasa hivi ni mbaya, inabidi mzigo ufike Uvira, ufanyie utafiti, boti ipatikane, upakizwe na boti ndio uje huku kwetu.
Ndio, nafikiria kwamba nalifikiria kwa muda si mrefu nitakupa ripoti kamili.
Karibu.
Asante.
Dorcas, faili iko wapi?
Yes. Faili nimempa Jonas.
Safi, sio mbaya, ila kuwa makini sana. Nimeshakwambia faili zozote zile mbele ya kwenda kwa Jonas, kwanza zipitie ofisini kwangu mimi nizifanyie control ndo ziende kule kwake.
Bosi, ningeomba samani, maana niliona umechelewa sana, nikaona lile faili nikikaa nalo nitakuja kusahau, ndo nikaamua nimpe.
Kweli faili amenipa, ila kuna mambo kidogo hapa nilikuwa nafuatilia, ndo kwa maana labda kidogo nimechelewa kulikupa, ila liko hapa. Ya.
Sawa, hii ndo kazi yako. Kwa hivyo inabidi uwajibike kama ipasavyo. Ushafahamu kuna kule mzigo ambao unatoka Bukavu?
Kiukweli bosi, kuhusu ule mzigo nilikuwa nafuatilia sana tena kwa makini, na isitoshe hiyo sio kazi yangu, hiyo ni kazi ya Jonas. Nashangaa mnanipa kazi ambazo hazinihusu.
Ah, ni kweli. Samani. Hiyo ni kazi ya Jonas, kwa hiyo uko vizuri.
Sawa, kwa usijali, mimi najua kwamba ni majukumu yangu. Kwa nitafanyia kazi.
Yeah.
Sawa.
Sasa mimi naenda kuendelea na kazi yangu.
Haya.
Haya, kazi njema.
Asante.
Waselelonge. Ah, waselelonge. Sadokei waselelonge. Kia. Machana alatanga ndokole abotanga taondake maina mbichanga bibanga nkama ombo mawa humsolele wanga ile ya makala manga hatuba alolanga machana bwana hicho onde wahiyonga hiyo yanyana otola tabiyonga nombele na banake ha oboje mtonga kumbe hile yunu nose hiyo mo olonga mwambo walo ondo hotwa mo obonga unambunda masese memono hamo nyonga no abati msoka hane wewa elemyonga toanje che mtachitoyo wela maanga. Aha. Maanga. Woo! Machana alatanga, machana alatanga, machana alatanga, machana alatanga, machana alatanga, machana alatanga. Machana alatanga, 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 machana alatanga. Batenjile niko hicho nikolo na eng maina mabaso shitame chomina tolenge tamacho mina melohemo micho mina lwenge hona tola ya mwanjo ndoko yende wanje henge mwatenda bile bale lolenge shina hibelela bale bala amsenge tolonde falanga mese bechuto chilele msenge. Aha, ale wex ngoma na mikwasa we watu malumbo lobonge mimaya. Machana alatanga, machana alatanga, machana alatanga, machana alatanga, machana alatanga, machana alatanga. Machana alatanga, machana alatanga, machana alatanga, machana alatanga, machana alatanga, machana alatanga, machana alatanga. Machana alatanga, machana alatanga, machana alatanga, machana alatanga, machana alatanga, machana alatanga, machana alatanga. Machana alatanga, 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 machana alatanga. Ya boss lady, mama president, mama super, Marisadi Wasadi. Aha. Ya Bole Bole, Bolembo Charles. Ya Ramsey Gucci Simbi from America, DS Company, DS Video, Kimanuka Mapendezo, OOQ, 4Q, Sado, Mimboya.
Kaka, niko naomba msaada.
Msaada?
Ndio.
Msaada wa nini?
Nimekuja hapa Mboka lakini sina ndugu, nakuja kutafuta. Sasa sijui pa kukaa, sijui pa kulala leo. Kama basi nilale hata siku moja tu nyumbani kwako.
Dogo, unasemaje?
Sasa dada, usiku wote huu uko barabarani, vipi kama ungekumbana na vibaka?
Saidie kakangu. Naomba. Mimi ni binadamu kama nyie.
Mimi naona tumsaidie kwanza apate pa kujistiri. Mtoto mwanamke barabarani sio vizuri, tumsaidie.
Twende.
Panda basi twende.